Jalie neema kubwa ya kutambua yatupasayo. Wanadamu tuweka duniani, atupa akili ya kuelewa mambo. Fanye kuelewa sasa katika jina la Yesu. Amen. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu kama uko tayari viwanjani, na Bwana akubariki sana. Tunayo furaha kubwa kuona ya kwamba tupo tena katika viwanja hivi na ya kwamba neema ya Mungu ingali pamoja na sisi. Mimi si jambo kabisa, nina afya njema ya kutosha. Bila shaka na wewe unayo afya njema ya kutosha. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya uzima wetu. Hapa ndipo ujue ya kwamba Mungu wetu anatawala na yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye anayemiliki na ufalme wake una nguvu katika nchi, na ya kwamba hakuna ufalme mwingine wote unaweza kupingana na ufalme huu hapa. Haleluya. Nataka utambue haya vizuri. Mungu alipotuumba sisi hakutuumba mbumbumbu, yaani tusiojua mambo, kwamba tumeangukia tu huku duniani huku, basi tunakutana na mambo alafu tunakubaliana tu na kila jambo liloko huku duniani. Hapana, sio hivyo. Na nisikia vizuri? Halo, halo. Upo? Naomba nione mikono yako juu kama upo hapa. Na Bwana akubariki. Basi naomba wakati nikiwa nakufundisha, raha ya kufundisha na kufundishwa ni kuwa na mawasiliano. Amen. Na mawasiliano yetu hapa ni kusema amen, kusema amen, kusema haleluya, amen. Sawa? Ndio. Hao ndio mawasiliano yetu mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo nikisema haleluya basi aha, ndio tunawasiliana kwa staili hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno haleluya manake mhimidi Bwana, unasema ndio. Haleluya.
Amen.
Good. Sasa Mungu hakutuweka duniani mbumbumbu. Nielewe vizuri kila upande. Yaani unapaswa kuelewa dunia yako uliyoumbiwa kuishi. Umepewa maisha. Maisha tuliyopewa, tumepewa kuyaelewa maisha yetu. Imeeleweka vizuri? Jamani, mbona maisha hamna yamekata tena? Imeeleweka vizuri?
Ndio.
Yaani umepewa maisha. Maisha ni kitu ambacho unapaswa kukielewa. Yaani mwanzo wake, mwisho wake, mambo ya njiani na kila kitu. Yaani unapaswa kuelewa maisha. Maisha ni kitu kinachoeleweka. Mungu ametupa maisha. Lazima tuielewe maisha. Ziko haki za kuishi kwako. Katika kuishi kwako kuna haki uzipate, lazima uzielewe. Imeeleweka vizuri? Yaani sio kwamba tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu basi tu mambo yamekuwa hivyo. Hapana, hizo kudra Mungu ametupa tuzielewe. Halo? Ametupatia tuzielewe. Kwa hiyo lazima uelewe, na mambo yakiharibika lazima ujue kwa nini yameharibika. Haleluya.
Amen.
Kwa nini hayako sawa? Mambo kama haya lazima ujue kwa nini unaishi hivyo. Kwani mimi nasio kwamba tu unajua nimezaliwa nimekuta hivi hivi kwa hiyo nakubali tu hivyo hivyo. Hapana. Lazima utambue, udadavue, ujue kwa nini maisha yangu yako hivi. Kwa nini maisha yangu yako mrama? Kwa nini? Maisha sio kubahatisha. Kwamba basi tu umeandikiwa kwa namna hiyo, kwamba sijui yanayojiri. No, yaliyopo unajua, yanayokuja ujue, kwa kuwa tumepewa kujua. Na nisikia vizuri? Na sababu yake ni nini? Unajua, ongeza viwango vya ufahamu wako.
Amen, amen. Leo ukienda kwa matibabu labda hawatakutibu tu, lazima wajue tatizo ni nini, sio? Lilianza wapi? Sababu yake ni nini? Lazima kuna vifaa vya uchunguzi, tuchunguze hii hali. Sio tu kwamba labda tu ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ni umwe. Inatokana na nini? Kuumwa kupo ndio, sababu yake nini? Na nisikia vizuri? Lazima tujue source. Ni mazingira gani umekaa ndio maana umepatwa na haya. Umekula nini? Kuna, yani lazima kuna sababu. Kwa hiyo sisi sio mbumbumbu. Mungu akutuumba duniani uwe mbumbumbu tu, mambo yanatokea sawa tu. Hapana. Mungu ametupa akili ili tuweze kujua mambo yalivyo. Amen, amen. Kwa masuala ya ulimwengu wa roho ambao watu wengi sasa hatuelewi kabisa, ni haki yako uelewe. Yaani sio uelewe tu jua damkiaga hivi linakwenda kwa kuwa unaona. Yaani unajua tu mambo yale yanayoonekana tu basi, yasiyoonekana huna elimu nayo, ufahamu ni makosa. Sio sawa. Lazima uelewe mambo ya rohoni. Na nisikia vizuri?
Ndio.
Kwa kuwa wewe ulipoumbwa wewe ni wa rohoni. Nafsi yako haifi, utu wako haufi, roho yako haifi, inaishi milele. Sasa unajua itaishi wapi, imetoka wapi, mazingira yake ni gani? Rahisi kuja kusema mimi hapa, mimi hapa, wewe hapo nani? Wewe hapo nani? Mimi nimesema, wewe uliyesema ni nani? Ni mwili tu? Hapana. Akiondoka anayesema tutabakia na mwili hapa. Anayesema yuko wapi? Sema ameondoka, ameenda zake. Wapi? Alikotoka wapi? Sasa wewe unajitambua tu ukiwa hapa, lakini baada ya hapa huelewi. Hapana. Wewe ni wewe, ujitambue. Wewe ni wewe, ujielewe. Kwa nini upo sai na wewe ni nani? Utambue mambo ya rohoni. Kama kuna kuonewa na kuna kukamatwa na mamlaka za giza, roho yako inakamatwa kwanza, halafu mwili wako unatoa matokeo. Vinauma, vinauma, oh nimerogwa, ndi sawa sawa. Mwili unatoa matokeo ya mambo yaliyofanyika rohoni. Roho yako imewindwa, roho yako imepatwa. Mambo haya lazima uelewe, ukabiliane huko rohoni kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utegue mitego yao ya rohoni. Naelewa vizuri, lakini Bwana akubarikie. Najisikia kuelewa sana na jambo, lakini kwa kuwa tuna darasa letu hapa leo, mambo haya na mengine mengi utayapata kwenye darasa hapa. Amen, amen. Wangapi wanapenda kujifunza? Jifunze vizuri. Mungu akubariki sana. Thank you. Tulikuwa tukiangalia kwa habari ya tawala tatu, aina tatu za tawala duniani, aina tatu za tawala ambazo katika hizo tatu unaweza kujipata mahali pa aina fulani ya utawala ambao uko chini yake. Tuliangalia utawala wa kwanza kabisa ni utawala wa Mungu, ni utawala ama ufalme wa Mungu. Mungu ndiye mfalme mkuu, yeye ndiye mtawala mkuu duniani na mbinguni pia. Na nisikia vizuri? Aha. Baada ya hapo tukaangalia kwa habari ya utawala wa shetani. Haya mambo sasa ndio vile nimesema wewe sio mbumbumbu. Ukitaka kuwa mbumbumbu umetaka mwenyewe. Lakini nakuletea maarifa yenye akili nyingi saa hizi hapa ili upate kuelewa wewe ni nani, umetokea vipi na unaishije. Amen, amen. Sio unaliwa kama kuku. Tuna mchawi mmoja hapo. Mchawi ameadvance, ameendelea kwenye mambo ya rohoni. Anajua kukutega, anajua kutoa majini, anajua kukunasa barabarani, anajua kutengeneza makombora yake na kuyatega barabarani ili ukitokeza tu unayavaa pale. Yaani hakuna mgogoro na wewe. Yeye anakutegea tu unavaa hapo. Anajua, ana elimu, ana maarifa ya kutafiti na kutafuta namna gani aweze kukontrol na kumiliki watu katika roho. Anajua, lakini wewe tu ndio ambaye unategwa tu kama Ha? Kama nini sasa? Malizia mwenyewe. Unategwa tu. Kama ndege. Kama digidigi yani. Oh, sielewi umejikwaa. Nani mwambia hawa wachawi walifanya? Walifanya saa ngapi lini? Maisha yanakwenda mrama. Mambo hayaendi. Kumbe kuna mpuzi mmoja ametega. Anajua wewe tu ndio hujui. Lazima ujue. Na sasa mwanadamu lazima ujue. Shida ni kwamba umejiweka sana kwenye dini yako, hiyo imekupumbaza kabisa kabisa. Lakini ukiwa nayo kuambia leo hapa utaelewa, hautanaswa tena. Utategua mitego yao, utafungwa waliofungwa namna ile. Kama unafunguliwa mahali hapa. Ukielewa mambo ya rohoni hasa, hatubaki tu kwenye nyumba za ibada tu wa mambumbumbu wa moja wasioelewa mambo. Hiyo kitu haipo duniani kwa jina la Yesu. Nimekuja kwako leo mambo haya. Nilikwambia juzi, nani anahubiri mbele yako? Huyu sio mtu mnyonge, sio mtu mchovu. Ni mpiganaji kweli kweli na ameshinda vita vingi. Na kueleza haya ili kwamba upate kula vizuri, uniamini ili upate kutoka mahali pale uliponaswa. Na nisikia vizuri. Mimi sio mtu goigoi, mimi sio mtu wa kutekwa na kupigwa kirahisi. Sipi we.
Amen.
Ha? Unafikiri tangu nimeanza hapa hawajapanga vita kupigana mimi? Piga uone. Utaharisha mpaka una kaburini. Hello? Hello? Najua nina vita mbaya sana. Mbaya mno. Huku rohoni huku. Lazima uelewe. Na nisikia vizuri? Lazima uelewe. Usikae kama mtu ambaye mbumbumbu mmoja duniani. Mungu hakutuumba hivyo. Alikuumba na akili. Tumia vizuri akili zako kwa mambo ya rohoni. Wewe una bidii sana kutengeneza faida za kawaida. Yaani nile nini, nivae nini, maisha yangu, mshahara wangu, kazi yangu. Una bidii ya kushughulikia hayo. Wenzako wana bidii ya kutegua hayo taratibu tu. Umesoma mpaka elimu yako imemaliza yote sawa, baadaye kidogo ameifunga nda. Wewe una, yani kama una akili ya rohoni, yani wewe huendi mahali. Juhudi zako zote ni bure. Mipango yako yote itakuwa bure. Kwa sababu upande wa pili, ufalme wa shetani, ufalme wa giza umejipanga kupambana na mwanadamu, kuhakikisha kwamba mwanadamu haishi maisha mazuri hapa duniani. Mchawi ama jambo gani zuri lenye manufaa? Ndio maana katika Biblia mchawi atakuwa kuuawa, afe, apigwe kwa mawe akikutikana mpaka afe. Leo unafuga majini, una kisirani, yani wewe ni wakufa hadharani. Watu wamekaa kimya hawa hapa. Nikufika kwenye maandiko humu utashangaa. Utashangaa. Alionekana ana pepo, yani una pepo tu. Ya, mcharuko. Sheria ilikuwa inataka auawe. Kwa nini una pepo? Huyo pepo umempata wapi? Huyo mtu mwenye pepo alitakiwa kuuawa. Nasikia vizuri? Leo neema ya Mungu ipo, tunakusaidia mapepo yaondoke yasikae na wewe kabisa, ili ukombolewe. Hii neema nyingine. Wakati wa sheria ulipaswa kuuawa. Kwa nini una mapepo? Umetoa wapi? Wewe ni mbegu mbaya. Leo mtu anajivuna na majini yangu na mashetani yangu. Ulipaswa kufa, upigwe kwa mawe, uuawe. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Hiyo ndio sheria ya Bwana, zamani za sheria. Leo najivuna na majini, nitakuonyesha. Yaani wewe nikikutamkia hukumu za kiroho unaondoka. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri, lakini watu kama mchungaji unaongea ndio. Ndio, ndio. Wengi walijaribu wameondoka. Najua ukicheza na Mungu huwezi kuishi salama. Hello? Hello? Ukifanya mchezo mchezo na Mungu kama injili namna hii, unapiga mambo mambo yako ya ajabu ajabu kinyume na injili. Sikiliza, maisha yako ni mafupi. Huwezi kucheza na Mungu anayehubiriwa kama namna hii, mwenye nguvu kama namna hii, mwenye kuponya kama namna hii.
Yeye anayemiliki kama namna hii, yeye anayetawala namna hii, aliye na mamlaka yote namna hii, huwezi kucheza naye. Amen, amen. Sasa ninyi raia wa kawaida, ninyi hapa ambao hamuelewi kushoto wala kulia, mmebaki tu hapo sema hewala Mwenyezi Mungu. Hamna cha hewala. Mpumbavu cheni yeye anakunyonga tu, asema hewala Mwenyezi Mungu, yeye anakupiga. Yaani wewe sio swala hewala Mwenyezi Mungu, ni swala akili yako juu ya Mungu aliye hai. Na nisikia vizuri. Wanatembea mitaani wajigamba, magwiji wanaonekana wanatisha, wanaogopea. Sikilizeni watu wa Mdote, nimeleta habari ya uzima. Lazima uzima uwe kwenu. Lazima mtoke kwenye majumba yao. Lazima mhame kwenye makaburi yao. Lazima mtoke kwenye mauti zile ambazo wamewatengenezea. Lazima mtoke kule kwenye vifungo na viringe vya uchawi wao. Kwa kusikia hii injili hapa. Na nisikia vizuri lakini. Na nisikia vizuri lakini wewe hapo. Sasa mambo haya. Daniel, tunaendelea sura ya 4 mstari wa 17. Now Daniel sura ile ya 4 mstari wa 17. Kumbuka tulisoma mpaka Zaburi pale, tukiangalia ufalme au tawala za serikali za wanadamu. Hii namba 3. Kwa hiyo uko chini hapo. Sasa makundi haya mawili, kundi la kwanza na la pili, utawala wa Mungu lakini utawala wa shetani. Hivi ni vitu vya rohoni, lakini wote tunaangukia mwilini. Tuko hapa serikalini leo, serikali inatawala. Sawa eh? Si ni kweli? Hujawahi kuona serikali ya shetani kwamba ndio hii hapa makao yake makuu haya hapa na hivi nini kama vile. Hujawahi kwenda kwenye mahakama yote ya shetani kwamba kuna mahakama ya shetani iko hapa imetengenezwa vizuri kama serikali ya dunia kama hivi? Hapana. Unasikia vizuri eh? Lakini pia hujawahi kuona serikali ya Mungu kama hapa serikali ya Mungu iko hapa sasa hivi, rais wake huyu hapa, si nani wake huyu hapa, hivi kama vile. Hapana, hapana, hapana. Hujawahi kuona hospitali ya Mungu yani iko hapa imejengwa hivi? Huwezi kuona kama utakutana. Haya ni mambo ya rohoni. Sasa hizi ni madhabahu, sawa eh? Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Ukiona kanisa ni madhabahu ya Mungu hapo mahali fulani. Ni madhabahu. Ukiona kilika haka ni madhabahu ya tukija hapa tunakuja kwa imani, ni mambo ya kiimani, sawa eh? Lakini serikali iko yenyewe inakuja tukisheria, haina masuala ya imani. Mtajua jina ya imani zenu, lakini tukija hapa tunatembea kwenye hali ya kawaida ya wanadamu, hiki na hiki imekaa hivyo. So unakuta sote tunaangukia kwenye serikali za duniani hapa, sawa eh? Kwa hiyo wote tunatawaliwa na uongozi wa tawala mbalimbali za dunia. Na nisikia vizuri? Na Mungu anaangalia tawala hizo pia, anaziangalia vizuri, anazijua, anaangalia vizuri. Ukisoma katika maandiko zamani alikuwa anaangalia wafalme wabaya, anawapiga, anawanyoosha kwamba mnakwenda wapi, anawapiga. Wafalme wabovu walikuwa wanapigwa. Wafalme walikuwa wanapingana na Mungu walikuwa wanapigwa. Nasikia vizuri lakini mambo yako hivyo. So ni wewe tu usome na mimi nakufundisha hapa sasa. Na upate hii, unajua ile kwamba tu hey, akili yako ipate ufahamu. Na nisikia vizuri. Sasa katika Danieli sura ya 4 mstari wa 17, Mungu namna gani? Danieli 4:17. Tuone hapo sasa. Tushaona tawala zote hizo hapo. Lakini tuone neno moja tukifunga kipengele hiki hapa. Halafu nikwende mahali pengine nikusaidie kwa kina zaidi. Bwana akubariki unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV live kutoka hapa. Na Bwana akupe neema na Bwana akuinue sana sana. Maandiko yanasema mstari wa 17, Daniel 4:17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa Mungu aliye juu anatawala katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Hello? Sijakusikia vizuri. Hello? Sina muda kuyadavua kipengele hiki hapa kwa kina zaidi because of time, lakini niguse mambo muhimu machache. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Number 1, hukumu kwa namna gani? Kwa agizo.
La walinzi. Nani walinzi hawa? Na amri hii kwa neno la watakatifu. Watakatifu. Amri imekuja kwa neno la watakatifu. Na nisikia vizuri? Yesu akasema hivi, nimewapa amri na mamlaka. Wanapewa nani? Watakatifu. Amri iko na watakatifu, iko na kanisa. Wewe uliye kanisa, sio uliye dini, uliye kanisa. Na nisikia vizuri? Ambalo kwamba Yesu amelijenga, na ya kwamba milango ya kuzimu hailiwezi kabisa hilo kanisa. Na nisikia vizuri? Hawa ndio wamepewa amri. Amen, amen.
Amen.
Okay. Kusudi walio hai, walio sio waliokufa, waliokufa hawana habari ya mambo ya saa hizi. Walio hai wapate kujua. Na nisikia vizuri? Wewe uliye hai, unanisikia, uliye chini ya tawala, labda ni utawala wa Mungu umebarikiwa, utawala wa shetani utakuwa umelaaniwa, utawala wa wanadamu ni mambo ya kawaida. Na nisikia vizuri? Sasa ili walio hai wapate kujua aliye juu nani sasa? Mungu Mwenyezi. Hello? Mfalme mkuu aliye juu. Aha. Anatawala katika ufalme wa wanadamu. Yaani pamoja na kwamba kuna tawala kama Tanzania kwako nchini, kwako Kenya, wherever unakofuatilia kupitia kutokea huko, kuna rais ama kuna mfalme. Ninyi nyote mpate kujua, mpaka rais wenu apate kujua ya kwamba yuko aliye juu. Amen. Anayetawala falme za wanadamu. Sio ujigambe kwa sababu natawala kama serikali, kama kiongozi, ukaona kana kwamba Mungu namna gani. Upate kujua. Unajua ukiwa mtawala unaweza kusema mimi ndio boss, mimi ndio bingwa, hakuna msemaji mkuu, ni mimi hapa. Sikiza vizuri. Yuko msemaji mkuu. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo wanadamu wote, wote duniani, wote bila kujali vyeo vyao, kazi zao, nafasi zao, wote wapate kujua ya kwamba aliye juu, hello, anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Manake ni Mungu anaweza kufanya chochote katika taifa lolote bila kupingwa. Mamlaka ya serikali yako haijazidi mamlaka ya Mungu aliye hai. Unanisikia vizuri? Elimu ya serikali yako haijazidi elimu ya Mungu aliye hai. Unasikia vizuri? Kiongozi wako wa serikali hajazidi elimu ya Mungu Mwenyezi. Yeye na wewe wote tunatakiwa tujue ya kwamba yuko Mungu mkuu anayetawala. Na nisikia vizuri? Viongozi wetu wa nyanja mbalimbali hawako juu ya Mungu, wako chini. Mungu anatawala. Wote anawatawala. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo yeye akitaka chochote hakuna wa kuzuia. Amen. Amen. Hata kama kuna utawala wa shetani, Mungu yuko juu ya utawala wake. Na ndio maana leo tuna nguvu za Mungu za kupindua utawala wa shetani. Amen, amen, amen. Hii nayo ni serikali nyingine ya Mungu Mwenyezi inayotenda kazi kwa namna ya ajabu katika ulimwengu wa roho, inayofanya operations za ajabu na kusafisha miji na watu kukombolewa kwao. Unanisikia vizuri? Lakini hapa duniani wewe hapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanadamu wote wapate kujua. Yani leo unakuta kuna nchi zina majigambo, zina majivuno, zina hiki na kile, tuna nguvu. Sikilizeni, ni duniani wote walio hai wapate kujua aliye juu anatawala.
Amen.
Falme za duniani. Na nisikia vizuri? Falme za wanadamu ndio hizo. Nchi ina utawala wake, ni ufalme, ni serikali. Kwa hiyo Mungu anatawala juu ya serikali hizo. Amen. Sheria zake haziwezi kuzidi sheria ya Bwana, na serikali hiyo haiwezi kupinga mashauri ya Mungu Mwenyezi duniani. Na nisikia vizuri? Ikitokea serikali ya namna hiyo hiyo imelaaniwa na itapigwa. Nitakwambia vizuri, tutamwona Farao hapa alivyotandikwa viboko. Akajigamba na serikali yake, akaambia Mungu simjui, ambao umjui Mungu, subiri nitakunyosha. Hii ni fundisho kwa viongozi wote na watawala wa dunia, wajue kwamba kwa kuna magwiji yakatandikwa, yakawa mabishi kwa Mungu, yakachapwa. Huwezi kushindana na Mungu anayetawala. Huwezi kushindana na mfalme ambaye tuko ndani yake. Na nisikia vizuri, ninapofundisha haya, wewe ambaye bado unazagaazagaa tu, yani haueleweki kwamba uko upande gani, unazagaazagaa tu, ufanye maamuzi ya sawa kuupokea ufalme wa Mungu jioni ya leo. Amen, amen. Ah, watu wa Mdote, amen. Watu wote kila upande, amen, amen. Ukawe makini kuupokea ufalme hapa. Usibaki unazagaazagaa tu na dini yako. Bora tunakula sakramenti yako, bora tuna swali na sujudu, unasema nimeshamaliza. Hamna, hapo bado. Nitakwambia vizuri, pepo anakupa adhabu. Ha, utasujudu mpaka ukome. Ukiamka hapo jehanamu. Ha? Umepewa mazoezi magumu, ni mateso, ni utumwa. Hujaupata ufalme wa kweli. Utaabudu na majini, utasujudu na mashaitani, utaamka na mashaitani, utatembea nayo, yatakutesa, utakufa nayo na utaishi nayo jehanamu ya moto. Unasema tu majini nayo pia ni menzetu, tumepewa sisi. Tumepewa na nani? Hujamjua aliyekupa vizuri. Halo. Sasa baada ya tawala zote hizi, tumeona utawala wa kwanza, utawala wa pili, utawala wa tatu. Tawala zote hizi tumeona ya kwamba utawala wa kwanza ndio unaomiliki. Amen, amen. Nitakwambia vizuri. Sasa sisi tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme wa dunia, hawa watawala wa serikali huwaga wanapinduliwa eti. Juzi nimeshuhudia mapinduzi ya serikali wapi? Wapi? Wamekaa kimya hapa duniani. Wasome taarifa za habari huko duniani wamekaa tu. Serikali imepinduliwa. Aha. Haya. Someni, fuateni taarifa. Kwa hiyo serikali zinapinduliwa. Halo. Wafalme wa dunia wanapinduliwa. Ufalme wa shetani unapinduliwa. Halo, halo, halo. Ni ufalme mmoja tu ambao hauwezi kupinduliwa. Haleluya, haleluya. Uko ufalme mmoja unaopinduaga. Unapindua serikali zingine, unapindua serikali ya mashetani, unapindua serikali ya wanadamu. Ufalme mmoja tu, ufalme wa Mungu Mwenyezi. Na nisikia vizuri, huu ndio ufalme wenye nguvu duniani. Na kitu kimoja hivi kilikuwa kimenijia hivi, si kama nitakufundisha wakati fulani. Bwana nipa fundisho kubwa zito sana. Ufalme hatari, ufalme hatari duniani, ufalme, serikali hatari duniani, hatari. Nitakwambia wakati mwingine nikipata wakati huu wa kukwambia serikali hatari. Kama hujaipata hapa, utafuatilia kwenye Jesus Mission TV, utakuta nitakupelekea kule, soma kule, utajifunza kule. Serikali hatari duniani. Amen, amen. Yes, taifa hatari, taifa hatari duniani. Nitakwambia next, ni hatari. Linapiga kwenye ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wewe pia unapigwa na taifa hili hapa. Nitakwambia vizuri. Na mfalme ndio huyu hapa. Amen, amen. Hallelujah. Sasa kabla ya kwenda mahali fulani, nataka utambue patano la tawala kati ya shetani na serikali. Serikali Hebu sema serikali. Naposema serikali, simaanishi serikali yako ya Tanzania. Serikali ni serikali za dunia. Kila nchi ni serikali. Na nisikia vizuri? Ndio, ni jamhuri, ni serikali fulani. Kwa hiyo naposema serikali ni kwa mapana, serikali za dunia, na hii wajipate kuelewa vizuri watawala na viongozi. Nielewe vizuri kwa umakini, by the way, kwa sababu mambo haya sisi hatujui sawa sawa huko, lakini serikali hizi ambazo leo tunazo hapa duniani huko hazijaanza leo. Unanisikia vizuri? Wewe ulitokea leo kwenye hii dunia una miaka, lakini serikali zilianzaga tangu zamani za zama, tunasoma tu historia. Kwa hiyo serikali sio kitu cha kwako kwamba leo utakasirika nikiongea serikali unasema hey, inakuwaje? Hapana, serikali ni kitu kipana, kimetoka mbali, kimekuwa na mambo tofauti tofauti, kumetokea mambo ya ajabu ajabu. Lazima ujifunze, usome mambo ya kiroho na serikali alikuwaje, na leo mambo yakoje, kumekaa kaa vipi huku duniani. Nimekwambia uwezo mbumbumbu duniani lazima uelewe. Na nisikia vizuri?
Ndio.
Nikupe mfano, serikali ya Idi Amin si mnaifahamu ilivyokuwa? Wangapi wamekuwa wanafahamu serikali ya Idi Amin ilivyokuwa? Wamekaa kimya huko duniani huko. Dunia nzima inafahamu. Hapo ni wapi? Ni Uganda. Nafahamu walikuwa wanakula watu. Si kiongozi rais. Lakini inasemekana kuwa anakula watu, sio anafanya fanyaje, sio ana mkatili, ana yani mtawala mbaya, mkatili. Hiyo nayo ilikuwa ni serikali eti? Au?
Ndio.
Ni serikali. Sasa ukiangukia kama kwa Idi Amin, maisha ni tatizo. Serikali. Kwa ni muhimu kujifunza. Kuna serikali ambazo zimekuwa zina sheria na maongozi mabaya. Unanyimwa uhuru wa kuabudu. Ibarikiwe serikali ya Tanzania, maana uhuru wa kuabudu upo.
Amen.
Maana sasa tusiende kila mmoja huyu anataka kula mbwa, anataka kula kuku, anataka kula nyoka, ambia una. Sasa ukamwambia je, jamaa mambo yenu haya. Nendeni tu, serikali yetu haina dini, ila ninyi wenyewe ndio mna dini. Kwa hiyo kila mmoja atajuaga mwenyewe na Mungu wake. Hii ni mambo ya kesi hiyo tunaacha na Mungu. Sisi hatuingilii huko. Hiyo ni kesi ya wewe na Mungu wako. Ila kwenye sheria yetu hapa Tanzania unatakiwa kila mwananchi awe na nidhamu ya namna hii. Basi fuata hiyo. Bali sikia vizuri, lakini fuataga hiyo. Vingine. Kwa hiyo serikali ambayo imekupa nchi hakuna uhuru wa kuabudu, hakuna he. We hapana. Hiyo ni serikali mbaya. Kwa namna fulani serikali mbaya, haiko sawa sawa. Basi ingepeleka waabudu kwa Mungu wa kweli. Watu wasome wajifunze vizuri. Na nisikia sawa sawa hapo. Kwa hiyo kuna migongano au tuseme kuna patano kati ya serikali, yani tawala hizi za dunia, serikali ya duniani na utawala wa shetani. Nitakwambia vizuri baadaye kidogo. Na nisikia vizuri? Serikali za kawaida zimekuwa na historia ya kuwa na ushirikiano na serikali au ufalme wa shetani. Hapa watu wananisubiria. Kutoka sura ya 7 mstari wa 10. Hii ni serikali. Tunaanza kuangalia serikali ya kwanza. Nini kilitokea? Kitabu gani nimesema? Kitabu gani nimesema? Au nakufundisha? Kitabu gani nimesema? Sura ya ngapi? Ya 7 mstari wa ngapi? Sijasema, wa 10 mpaka wa 11. Andika, hii ni darasa. Amen.
Amen.
Baada ya darasa hili unafunguliwa. Andika. Nafundisha sasa na mkasome, mkasome. Kila mmoja unayesikia ukasome. Nimekuletea maarifa, ukasome maandiko. Sibaki tu una mambo yako na unaimba nyimbo zako za ajabu. Kwa hiyo Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 na 11. Tunasoma hivi. Farao basi Musa na Harun wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana Alivyowaambia. Harun akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, hey, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Tunafahamu habari hii. Waarabu wanasema Firauni, yani Farao, Firauni, Farao. Kwa hiyo hata Waarabu wanajua kwamba kulikuwaga na Firauni mmoja hivi, zama za zama za utawala. Huu ni utawala, hii ni serikali ya Firauni. Sijui kama mnafahamu, lakini nyewe huku duniani au? Eh? Hii ni serikali jamani. Fanya mchezo, haitaki kusikia habari ya Mungu hii. Sijui kuna Mungu gani umetoka naye wapi, ukaambia hapana. Sisi hapa tuna Mungu wetu. Sasa okay, tuone serikali kwa. Ndipo Farao na yeye, hebu sema ndipo Firauni na yeye, naye akawaita wenye akili na wachawi. Huu ni mfalme. Angalia, yeye ameita watu gani? Na wachawi na nani? Halafu na wachawi na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Hapa yuko Farao, anatawala nchi ya Misri, ni mfalme, ni rais. Lakini rais naye anategemea utawala, nguvu yake ni utawala wa shetani. Kwa hiyo akawaita wale wajanja wajanja wote wale wanaojua kutafsiri mambo wenye hekima hekima, akawaita wachawi, akawaita waganga. Hawa ndio walikuwa kama ndio mabodyguard wake, ndio ambao wanaweza kumwambia wewe hapa, wanamtabiria, alafu wana mambo ya kichawi. Kwa hiyo Farao alikuwa akitegemea wachawi ili kushindana. Ndio maana Musa mtumishi wa Mungu aliye juu sana, amen, akiwa upande wa ufalme wa Mungu, haleluya, hapa duniani kutoka kabila la Wayahudi, akiwa ndio kiongozi.
Amen.
Musa ameingia kwa Farao, anaambia Farao, Mungu anasema hivi, wape ruhusa watu hawa waende wakamtumikie. Farao anagoma, anajivuna, analingia nini? Ana wachawi. Musa akafanya ishara kwamba kwa ishara hii ujua Mungu amenituma. Akasema jambo dogo sana hilo, naye akawaita waganga na wachawi waje nao wafanye mashindano na mtumishi wa Mungu Musa. Halo? Kwa hiyo wachawi na waganga tangu zamani ni watu wenye kushindana na mashauri ya Mungu kama hivi leo. Ndio maana ninazungumzia habari ya hawa wajamaa, ni adui wabaya. Na nisikia vizuri, hawafai, na najua wanashindana.
Ndio.
Shetani ndivyo alivyo tangu zamani. Alikamataga watu fulani, akawaingiza kwenye kazi za kwake, akawapa uchawi, akawapa uganga. Lengo nini? Washindane na kila jambo la Mungu duniani. Sikia, ufalme wa Mungu uko Mdote.
Amen.
Nasema tena, ufalme wa Mungu uko Mdote. Haleluya, haleluya. Wachawi na waganga walivyozoezwa tangu zamani hawataweza kushindana na shauri la Bwana Mdote. Wakifanya mchezo wataumia.
Amen.
Walifanya mchezo wakati wa Musa, Mungu akaambia ngoja nitawaonyesha hawa, nitawaua wazaliwa wao wa kwanza wanaotegemea kuwarithishaga mambo, nitawaondoa katika uso wa nchi. Bwana akaita mauti makali, malaika wa kuwaua wakapigwa wazaliwa wa kwanza mpaka wa mbuzi, wote wakafa. Wajue kwamba yuko Mungu anayetawala falme za dunia.
Amen.
Amen, amen. Ujue kwamba yuko Mungu anayetawala. Kwa hiyo wachawi wako nao wategemea hawafai kitu mbele ya nguvu za Bwana. Niko hapa na ujasiri wa kuongea haya kwa sababu naelewa nilikotoka na kazi niliyotumwa kufanya. Naelewa na nguvu na mamlaka iliyopo. Unanisikia vizuri? Mwenye nguvu huwa haogopi Bwana.
Sema Baba.
Anayeogopa ni asiye na nguvu. Mwenye mamlaka huwaga haogopi.
Amen. Amen.
Mwenye nguvu huwa haogopi.
Anaelewa, hatuogope. Yeah, amen, amen.
Amen.
Mwenye nguvu anaogopa kweli? Wewe fyata mke yako ukae huko nisikuone barabarani huko. Mwenye nguvu anatamba. Haleluya.
Amen.
Mwenye nguvu anachukua. Mwenye nguvu anasema.
Sema baba.
Mwenye mamlaka anatisha. Ufalme wa giza unatishika, unaogopa. Yani wewe ndio unaona kama mchungaji katika ulimwengu wa roho unatisha mbaya. Wanajua siku moja dadavua kwa mchamba, mchawi hivi injili vipi? Yeah, atakwambia wewe. Naambia mbona hamjamgusa yule jamaa? Waambieni tu mbona hamjamgusa yule jamaa na amehubiri mambo yenu hapa. Naomba mkawa alafu atawaambia maneno. Kama unaweza ambia gusa ufe.
Sema baba.
Mimi nawaruhusu tu. Amen, amen. Mwenye nguvu hajifichi.
Sema tu.
Mwenye nguvu anatokea barabarani. Nimesikia vizuri lakini mwenye nguvu anatamba.
Amen.
Mwenye nguvu anaelewa anachokifanya. Mwenye nguvu anazo nguvu, anayo mamlaka.
Amen.
Vifungo vyako vitafunguliwa hapa. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo. Sikuja hapa kwa bahati mbaya. So serikali hii ya Farao kwa nje inaonekana kwamba ni Farao ni rais ama kiongozi wa Wamisri wote, lakini kwa upande wa pili ndani nguvu yake anategemea wachawi na waganga. Hata leo hivyo hivyo unakuta kiongozi hamkuja kusikia watu wanauana, hata kwenye uchaguzi mtu ameua tukafa tukinyema nyewe. Kwa kuwa tumegombea na mtu mmoja gwiji gwiji, mwambie umegombea na mimi nitakuondoa. Shanga tukaondoka. Nini ambia, huyu fulani huyu tunamuogopa hata kugombea naye. Kwa sababu gani? Mmekaa kimya, uoga kweli kweli. Naomba huyu jamaa hapa hatari. Nani ajitokeze? Ukisema tu naogopa sija kanitandika mabao. Ndio wale tuliona kwenye video wale, kwenye ulinga wale. Unaogopa kweli, unaogopa kweli kweli. Kwa hiyo unakuta unasema umegombea na mimi eti eh? Wewe mtoto mdogo hujajua, hujapendi maisha. Shangaa tuko kwenye mkutano wa nani hii wa kampeni kama vile, shangaa watu wananyong'onyea wao, beba peleka, ambia ameshaondoka. Alikuwa anaumwa nini? Watu wanajua kabisa kwamba hapa jamaa kapigwa cha chuma huyu. Kapigwa chuma huyu hapa kaondoka chuma. Wanajua na ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwa hiyo linakaa jamaa limoja hivi nakuja kutawala hapa, limoja hivi ligwiji lichawi kweli kweli, nyinyi mtakuwa salama kwenye kijiji chenu. Hakuna kutawaliwa na mchawi, wataondoka.
Amen.
Nyie mnielewe vizuri, nyinyi nawaambia vizuri, watakufa vibaya. Kuna watu niliwaambia mahali fulani kwenye miji kwamba wote wanaotegemea biashara kwa namna ya ndumba ndumba, wewe unaweka ndumba yako pale, unakwenda kwa mchawi mmoja, wasema wewe mimi hapa, unakuja sema mimi nauza sana kwa ajili ya ndumba, kwamba watafilisika mjini.
Sema baba.
Nilitangaza wakati fulani, kama mnafahamu, sijui kama mlikuwepo ninyi kwenye hii dunia hii. Mahali nikasema wanao kumeibuka mtindo wa ajabu, watu wanakimbizana huku na huku, kwa mchawi huko ndio kunapata utajiri. Nikasema sikiliza, hii ni kitu ya siku mbili, haitaonekana tena. Enough is enough.
Amen.
Haiwezekani utawale ukiwa na mashetani. Umeenda kwa wachawi, unakuja kumtawala nani? We ni mchawi.
Sema baba.
Lakini nafundisha haya kwa sababu tunaona kwa Farao hapa ni mfalme, lakini anategemea wachawi na waganga, watu ambao Mungu amesema hao wasionekane, wakionekana hao wauawe. Leo wewe unawategemea hao, unalani watu wangu, unalani watu wangu, unalani taifa, unalani nchi. Halo, halo, halo.
Halo.
Halo, halo.
Halo.
Kwa hiyo falme nyingi tumeziona kwenye maandiko zilikuwa zikitegemea uchawi nyingi tu. Labda leo pia watu wapo, unafanyeje? Unaingiaje? Unakuwa tajiri mkubwa, huyu ni mchawi, unatumia njia za kichawi wakati Mungu anabariki. Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye anasema mimi Mungu mimi ndio nayekupa nguvu za kuwa tajiri. Inakuwaje usipate utajiri katika Mungu uende kwa wachawi, halafu ni kiongozi, Halafu ni kiongozi wa dini namna gani? Haiwezekani. Na nisikia vizuri, lakini mambo haya nani atasema haya?
Ndio.
Tutasema akina sisi hapa.
Sema baba.
Viongozi wengine hawezi kusema haya maneno wa serikali huko. Sisi tunaongea haya upate kupona mwanadamu duniani. Amen, amen. Ndiposa uokoke wewe hapo, uwe na nguvu za Bwana Mungu Mwenyezi, uweze kuharibu kazi za giza kila mahali katika jina la Yesu Mwokozi. Mpe Bwana heshima kama upo. Mpe Bwana heshima kama upo. Sasa tawala za dunia zimekuwa na historia ya ushirikiano na nguvu za giza. Tuone kwa haraka taifa lingine kwa haraka haraka. Tukiangalia Danieli sura mstari wa 11 bado eh? Oh, tayari. Danieli sura ya pili. Rudi nyuma kidogo sasa. Tuone Danieli sura ya pili. Mstari wa pili. Tuone ufalme mwingine ulikuwaje hapa. Watu wa Mungu, because of time. Nami napenda kufundisha, siku zimekwisha, ni chache sana, lakini nataka tu baada ya kutoka hapa mtu wa Mungu uwe umeelewa mambo mengi hapa. Hallelujah.
Amen.
Sura ya pili tuone tuna mfalme mwingine huyu. Hawa ni wafalme wa dunia. Namna gani falme za dunia zilikuwa na ushirikiano na ufalme ama utawala wa shetani. Ukishaalika waganga na wachawi, maana yake tayari umealika ufalme wa shetani, maana hao ni wajumbe wa shetani. Danieli sura ya pili mstari wa pili. Kuna kisa kimoja hapa, nataka kwa wakati wako utasoma maandiko yote kuanzia 1, 2 mpaka mwisho, lakini kwa sababu ya muda na kwenda vipengele kwa vipengele. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Akaita waganga na wachawi na wasihiri. Sisi ni watu wanaopenda ushirikina. Mfalme ameota ndoto, ndoto yake ina utata. Jamani, ni mfalme, ni mkuu wa serikali. Hello? Ni kiongozi wa juu wa serikali. Ameota ndoto ina utata, sielewi inakuwaje. Yaani hafikirii kwamba kuna watumishi wa Mungu, anatafuta wachawi na waganga, labda wana ujuzi wa rohoni wa kufumbua mambo yaliyofichika. Akawaita hao. Manake huyu alikuwa anategemea waganga na wachawi na washirikina, lakini ni kiongozi wa serikali za wanadamu. Hapo tunapata kuona ya kwamba tayari tangu zamani kumekuwa na historia ya serikali za kawaida kuungana na serikali ya au na utawala wa shetani. Halo? Kwa hiyo serikali za dunia na utawala wa shetani, utawala wa serikali za dunia na utawala wa serikali ya shetani ni kama kumekuwa na ubia fulani kihistoria tangu zamani. Na nisikia vizuri, lakini wewe sijui kwenye nchi zetu, kwenye nchi zenu, by the way, lakini tayari tunaona mataifa hapa, huku tunaona Farao Misri, lakini tuna Babeli ambao ni Iraq leo na nchi jirani pale. Misri ni Misri kama kawaida, haya ni mataifa mpaka leo yapo, lakini wakati huo nyakati za historia za watawala wao huko nyuma kulikuweko na mambo kama yale pale. Kwa hiyo wachawi na waganga walikuwa nao ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye serikali. Kwa hiyo shetani una utawala wake ulikaribishwa kwenye serikali za wanadamu. Na nisikia vizuri? Inabaki serikali gani hapa? Moja tu ya Mungu Mwenyezi ambayo inajitegemea. Umeelewa vizuri? Hii inafanya kazi kwa serikali ya shetani na ya kawaida ya wanadamu. Na nisikia vizuri? Kuna baki ufalme mmoja tu hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna baki ufalme mmoja tu hapa ulio kinyume kabisa. Sasa tuone nini kilikuwa. Hao wachawi wanaojivuna kwamba wana nguvu, kwamba wanaweza. Je, wanaweza?
Hawa wachawi waliopewa kipaumbele hata na wakuu wa serikali za kawaida, je, wana mamlaka yote? Je, wana nguvu zote? Hapana. Twende kwa haraka kwenye maandiko hapa tupate uthibitisho wa mambo hayo. Sura ya pili Danieli mstari wa 9. Twende sasa mstari wa 9. Alipoita hawa waganga na wachawi waje wamwambie nini kilitokea. Nimesema naruka ruka kwa sababu ya muda, lakini pata muda wa kufuatilia vizuri mwenyewe. 9. Lakini msiponijulisha, mfalme akawaeleza. Sasa hebu niambieni ndoto yenyewe nimesahau, niliota lakini nimesahau. Kwa hiyo naomba mje mnianzie ninyi tangu nilivyoanza kuota mpaka mwisho wake. Sasa wakaanza kuleta ngonjera za hapa na pale. Mfalme akawaambia nini? Msiponijulisha ile ndoto, amri iko amri moja tu, aha, iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu, aha, mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Hamwezi kuniambia tafsiri yake kama ndoto hamuijui. Kwa hiyo niambieni kwanza ndoto, halafu ndipo mniambie tafsiri yake. Ninyi wachawi na waganga niliowaita, ninaowategemea. Wakaanza ngojera ngojera, mfalme akatambua anataka kumletea zengwe hapa. Akaambia, msiponiambia ukweli mtakufa wote. Halo? Mfalme huyo akaona hapa ujinga umeendelea sana hapa. Haiwezekani kudanganyana kila siku hapa. Hebu twende mstari wa 27 kwa haraka haraka. Mstari wa 27. Nakufundisha. Nataka ufahamu ya mambo, nataka ufahamu kama hatutamaliza leo, tutapokea uponyaji wetu hapa, tutampokea mfalme Yesu hapa, tutapokea ufalme wa Mungu hapa, utaponywa hapa. Kesho tunaendelea na darasa hili. Haleluya. 27. Danieli akajibu. Daniel ni mtumishi wa Mungu, yuko upande wa Mungu, yeye akawa nabii wa upande wa Mungu. Ametoka katika nchi ya Israeli kama mateka, akiwa katika hii nchi, lakini huyu na wenzake hawakukubali kabisa kuabudu miungu ile ya Kibabeli, wakasimama na Mungu aliye hai. Wakapitia mambo magumu mengi, lakini wakawa na msimamo na Mungu aliye hai. Nataka uwe na msimamo na Mungu huyu ambaye nakuhubiri habari zake. Uwe na msimamo hata kama utapita kwenye magumu ya aina aina, uwe na msimamo na Mungu wa kweli. Na nisikia vizuri. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema ile siri aliyoiuliza mfalme, aha, wenye hekima hao wachawi hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, hao wasihiri hawawezi, wale astronomers hawawezi kukufunulia, hawawezi, hawana uwezo huo. Mpe Bwana heshima. Sasa mfalme sikia mstari wa 28. Lakini yuko nani? Yuko Mungu wa mbinguni. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Danieli akamwambia wazi wazi, mfalme, umekuwa unategemea wachawi sana na waganga sana, hawataweza mambo mengine kwenye maisha. Kwanza ni waongo, kama unavyojua ni waongo. Nataka nikwambie hawataweza, lakini yuko Mungu mbinguni. Sema yuko Mungu mbinguni. Sema tena yuko Mungu mbinguni. Danieli anamwambia mfalme, wewe uliyezoea waganga, nataka nikwambie watakufelisha, ufalme wako utaanguka. Ziko falme zimezoea kutegemea waganga na wachawi, labda amewekwa ikulu, labda amewekwa majumbani, kila eneo amewekwa, labda umeweka ofisini, tunguli ya mganga mmoja hivi unatembea nayo, ndio inakamata kazi yako, ndio inafanya ukae kwenye kile kitu. Sikia sawa sawa. Danieli akamwambia, sikia, hivyo vitu havitaweza, hawataweza waganga na ujanja wao hawataweza, hawa wachawi hawataweza, hawawezi.
Nataka nikwambie mfalme waziwazi leo, kama mwinjilisti wako hapa Ikulu, nataka nikwambie yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni. Haleluya, haleluya. Mtu wa mdoto, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu. Haleluya, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Danieli akaanza kumwelezea, uliota moja ukaenda mbili, lakini naambia yuko Mungu juu mbinguni amenipa kujua haya. Iko hekima hii, habari wachawi hawana, hata wangetafuta, hata wangeenda kuongeza nguvu hawataweza. Yuko mtumishi wa Mungu Danieli hapa, yuko mtumishi wa Mungu Sadoki hapa, yeye atakujulisha, yeye atakuambia mambo haya, atakujulisha elimu hiyo, atakueleza, kwa kuwa ana Mungu kutoka juu, anafanya kazi katika ufalme wake. Ni ufalme usioshindwa. Mungu anajua yote wakati wote, anaona mambo ya sirini yaliyofichika, anajua mpaka kesho yako, hashindwi kujua ndoto zako. Lakini Mungu amenipa kujua mimi, nami nikuletee mfalme upate kujua yuko Mungu juu. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo umpate Mungu huyo. Nasema jioni ya leo umpate Mungu huyo anayeweza kuleta majawabu kwenye maisha yako. Waganga uliowaendea hawataweza hayo, watakula wewe, watakumaliza wewe. Sikia vizuri wewe hapo, hawataweza wale wenye majini yao wanaokuchezea nayo, hawataweza. Yuko Mungu awezaye leo. Lete kesi yako kwake, lete kesi yako kwa Mungu Mwenyezi, leta dhambi zako kwa Mungu Mwenyezi. Dini yako inayotegemea haitaweza. Yuko Mungu leo akufungue mahali hapa. Nataka usimame kwa miguu yako umjie Mungu aliye mbinguni leo hapa. Wachawi hawataweza, na wamechezea tu maisha yako, wameondoa tu CV zako, wamekufanya uwe takataka tu, wameondoa uzuri wako na ubora wako. Yuko Mungu juu mbinguni, yuko Mungu aliye mbinguni aliyenituma nije kwako usikie habari hizi. Kimbia hapa haraka, kimbia hapa haraka, leta kesi yako upesi. Nimesema leta kesi yako haraka. Unachelewa nini kule? Unataka kuokoka, kimbia hapa haraka. Watu wote simama, sogea mbele kwa haraka upate kupokea uponyaji wako na baraka zako mahali hapa. Kimbia mbele kwa haraka. Leo na nafasi ya upendeleo pia, na nafasi ya upendeleo pia. Kimbia hapa, kimbia hapa haraka. Muda wetu umeenda. Ningeweza kueleza mambo yako kwa kina, lakini pale tumeishia, kesho tutaendelea. Bwana akubariki unayefuatilia kwa njia ya televisheni yako. Neema ya Mungu ni kubwa katika maisha ya kwako. Leo ni siku ya ukombozi wako. Kimbieni kwa haraka ninyi ambao mnapenda kumpa Yesu maisha yenu, mnataka kuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Nimeshakwambia, nimekupa elimu hiyo ikusaidie sasa. Unabaki ufalme mmoja. Daniel anasimama kati ya Mungu na wanadamu. Serikali ya wanadamu iliyokuwa ikitegemea wachawi sasa imefeli. Daniel anaingilia kati, anaambia sikia, yuko juu, yuko Mungu juu. Naomba kimbia kule haraka, kama upo fanyaga haraka. Unajua mi waga sitaki mara mbili mara tatu, ni mara moja tu anayeelewa. Injili yangu sio kama ile, vile Bwana amenituma sio kama vile. Kimbia kwa haraka. Nashughulika na watu ambao wako tayari kumpa Yesu maisha yao. Mambo haya ni kwa ajili ya maisha yako, ama uyapate ama uyakose, uwe salama ama usiwe salama. Dunia unayoikaa haiko salama. Hujajua bado. Nyumba unayolala haiko salama, hata kama umepangisha haiko salama. Wajuaje mwenye nyumba huyo kama yeye sio mcha Mungu, amekwenda kwa waganga akaweka mapepo yake hapo ndani? Kuna watu wanakaa kwenye mafari wanafanya biashara, wamepangisha katika nyumba hizo, hawaonagi faida, Hawaonagi faida. Wote mtafanya biashara na kwa kuwa mnakaa kwa nyumba moja hivi ya mchawi mmoja hivi aliyekwenda kwa waganga, fedha zenu zachukuliwa, au mnagombana humo ndani maisha, kuna mapepo. Unajuaje nyumba hiyo iliwekwa wakfu na mashetani? Hamjajua bado nyinyi hapo, mnaishi tu huku duniani. Maisha yako na mji wako hauko salama. Mapepo yanatembelea pale, majini yanatembelea pale, labda hata yani hauko salama, afya yako pengine haiko salama, hujui tu mambo yamekaekaje hapo, lakini kumbe kuna miiba tayari, wachawi wamekudunga wewe, unatembea na miiba yao, hauko salama. Kimbia hapa kwa ufalme huu hapa, niombe kwa ajili yako, usiogope. Bwana amenituma nikuombee, nami amenituma kuombea, kuwahubiri watu wote wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila rangi, lakini kuwaombea watu wote. Hakunaga ubaguzi hapa. Mungu ni Mungu wa wote. Ukimwelewa ukachukua hatua, utapokea neema yako. Njoo, usipite tu kwa mbali unaangalia, usikae tu kwa mbali unaangalia. Njoo nikuombee upate baraka zako. Wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa leo, nataka wawe mstari wa mbele kabisa. Yaani mara yako ya kwanza kabisa, naomba sogea mstari wa mbele kabisa, nafasi ya upendeleo hiyo hapo. Yaani wewe kama ni mara yako ya kwanza leo kuhudhuria kwenye mkutano au mara yako ya kwanza kusogea mbele, unaweza ukawa umekuwa unakuja siku zote lakini hujawahi kusogea mbele kama hivi wakati nikiita, lakini leo umefika tena. Basi napenda kutoa nafasi hiyo ya kwanza kabisa ya upendeleo maalum kabisa kwa ajili ya wale ambao ndio mara yao ya kwanza. Sogea mbele kabisa kwa mstari wa mbele, na Bwana akubariki sana. Na wale ambao tulikuwepo juzi jana, naomba tutakaa laini ya nyuma ya hao walioko mbele na tutawaombea wote. Maombezi ni kila siku, maombezi ni kila siku, maombi ni kila siku. Hata kama uliombewa juzi tukianza, njoo tukuombea tena mpaka siku ya mwisho. Njoo tukuombea tena tu, usiogope, na maombi yatakuwa yakiendelea. Naomba fika viwanjani kwa haraka. Inua mikono yako juu. Hey, pale nyuma hapo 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 hapo, sogea mbele. Pale nyuma, dada wale mmekaa pale kwenye viti, simama, njoo mbele. Wakina kaa kule nyuma, kina brother kule nyuma, sogeni mbele. Pande hii hapa kwa fundi mitambo, njooni hapa mbele. Pale nyuma kwenye kisima, sogea karibu na mimi tafadhali. Upande wa kwenye biashara hapa tafadhali, unaweza sogea hapa mbele tu. Oh. Wanajificha, my God. Usijifiche. Macho Bwana amekuona. Sogea hapa mbele. Dada wadogo pale barabarani napiga story, sogea hapa mbele. My brother there, please come forward. Njoo tu mbele. Asante kina dada, karibuni. Ninyi sikieni haya ninasema tu simply. Na nataka tukiwa hapo wote usiwe na siku nyingine yote zaidi ya kile ambacho kimekuleta mbele. Ukija mbele hapa sio wakati wa kusalimiana tena, inakuwa kwaje? Hatukuja hivyo, sikukuita kuja hivyo. Nimekuita kuja kufanya jambo fulani la Mungu. Naomba mjaze nafasi mahali mbele yako pana pengo, jaza pengo hilo. Kimbia, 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 kimbia. Wewe kimbia, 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 kimbia. Mtumishi wa Mungu, sogea mbele kwa ajili ya maombezi. Kama uko mtumishi wa Mungu mahali mahali, sogeni mbele wote, tufanye kazi ya Bwana pamoja. Jaza nafasi. Una ugonjwa wote, leta ugonjwa wako hapa. Yuko Mungu, yuko Mungu nakwambia, anayeweza. Wachawi na waganga hawawezi, hawawezi. Ni wezi, ni matapeli. Wenye majini hawawezi na majini yao, ni watesaji. Kimbilia Yesu Kristo. Haijalishi dini yako ni gani, jina lako unaitwa nani, wewe ni mtu ambaye Mungu amekupenda. Naona wameenda mbali sana, naomba wasogee huku, naomba msogee huku, mmeenda mbali sana huku, nafasi ziko nyingi huku. Sogeni huku, sogeni tafadhali, naomba tu. Wahudumu mko wapi? Saidieni hao watu wasogee tu, wapangeni vizuri. Mamangu, bibi yangu, msogeze karibu sana, msogeze mbele kabisa, mara ya kwanza leo. Aje mbele kabisa. Naomba msogee huku jamani, msikae mbali hivyo tafadhali.
Mwanadamu hawezi kufanya.
Naomba nipange vizuri. Thank you.
Mwanadamu hawezi.
Asante kwa mpangilio mzuri. Bwana akubariki sana. Wewe ni mtu wa thamani.
Mwanadamu hawezi.
Wewe ni mtu mzuri. Na wewe unayefuatilia kule hali kadhalika, jipange vizuri. Kile ambacho kinaendelea hapa, hebu usikamilishe sawa sawa.
Hawezi.
Neema ya Bwana iliyoko mahali hapa itakufikia pale. Wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kufika leo hapa, naomba uwe mstari wa mbele kabisa. Nimekupa nafasi hiyo ya pekee. Inua mikono yako juu.
Mwanadamu hawezi kutoa.
My God, Lord Jesus. Sante Mungu Mwenyezi. Sante Mungu mwenye uwezo. Baba, nimehubiri ufalme wako, ufalme wako wenye nguvu. Watazamisha watu wako tawala mbalimbali zilizowahi kuwepo na ambazo zipo na zinaendelea. Na nimewatambulisha ufalme wako, utawala wako wa kweli. Tawala zote hizi haziwezi jambo lolote, zinategemea kutoka kwako. Ndiwe uliyetuweka ukatupa pumzi tunapumua. Wewe ndiye mtoaji na mgawaji wa uhai, ndio maana zimekuwepo tawala. Wewe ni mkuu, mfalme wa wafalme, mwenye kuokoa, mwenye kuponya, mwenye kufungua. Jioni ya leo Bwana, watu wako wametambua na kwa mioyo yao wanataka ufalme wako, na sasa wako mbele zako. Mungu, nazisogeza nafsi hizi zote mbele yako Bwana, mkono wako ukawe juu yao. Ni watu wa thamani, haijalishi historia zao zimekuwaje, lakini Bwana wamesikia sauti yako na wanapenda kufunguliwa na wewe, wanapenda kuponywa. Waponye sasa, wasikie e Bwana kutoka mbinguni sauti ya maombi yao mbele zako watakayoomba pamoja nami hapa katika jina la Yesu. Hebu kila mmoja omba nami kwa bidii sana na kwa sauti yako nzuri mbele za Mungu wetu. Hebu tumwambie Bwana wote kwa pamoja, e Mungu muumba wetu, e Mungu uliyeniumba, niko mbele zako, nimesikia kwa habari ya ufalme wako na ya kwamba wewe ndiye mfalme pekee unayetawala, unayetawala, unayeweza.
Muumba wetu, ee Mungu uliyeniumba, niko mbele zako, nimesikia kwa habari ya ufalme wako na ya kwamba wewe ndiye mfalme pekee unayetawala, unayetawala, unayeweza.
Ziko falme falme, lakini wewe Bwana ndiye mfalme mkuu unayetawala juu ya falme za wanadamu.
Ziko falme falme, lakini wewe Bwana ndiyo mfalme mkuu unayetawala juu ya falme za wanadamu.
Wewe ni wa kweli, wewe ni wa kweli, wote hawawezi.
Wewe ni wa kweli, wewe ni wa kweli, wote hawawezi, wachawi, mawakala wale, ufalme wa shetani, waganga wale, majini wale, hawawezi, hawawezi, hawawezi kuniokoa, hawawezi kuondoa dhambi zangu, hawezi kulipa deni za maovu yangu, hawawezi kuniponya, hawawezi kuniokoa, hawezi kubeba madhambi yangu, isipokuwa wewe Mungu mkuu, Yesu Kristo Bwana, uliyekuja duniani ukabeba uovu wangu, ukalipa deni, ukalipa fidia ya maovu yangu.
Wachawi, mawakala wale wa ufalme wa shetani, waganga wale, wenye majini wale, hawawezi, hawawezi, hawawezi kuniokoa, hawawezi kuondoa dhambi zangu, hawawezi kulipa deni ya maovu yangu, hawawezi kuniponya, hawawezi kuniokoa, hawawezi kubeba madhambi yangu isipokuwa wewe, Mungu mkuu, Yesu Kristo Bwana, uliyekuja duniani ukabeba uovu wangu, ukalipa deni, ukalipa fidia ya maovu yangu. Mimi ni kuamini nipate kuponywa.
Mimi ni kuamini nipate kuponywa.
Asante Yesu, asante Bwana.
Asante Yesu, asante Bwana.
Leo natubu, nageuka, nageuka.
Leo natubu, nageuka, nageuka.
E Bwana Yesu, nageuka leo, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisamehe kabisa maovu yangu yote, na utaka ufalme wako, na utaka ufalme wako E Mwokozi, nisaidie leo, uniponye leo, uniokoe leo, uniweke huru leo, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nageuka leo. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, nisamehe kabisa maovu yangu yote, ufalme wako, nautaka ufalme Ee Mwokozi, nisaidie leo, niponye leo, niokoe leo, niweke huru leo, katika jina la Yesu.
Nimeomba haya nikiamini mizigo yangu ya dhambi umeichukua, umeziondoa dhambi zangu, kwa kuwa Bwana ninaiamini kazi ya msalaba.
Ninaomba haya nikiamini mizigo yangu ya dhambi umeichukua, umeziondoa dhambi zangu, kwa kuwa Bwana ninaiamini kazi ya msalaba.
Wewe unaweza kuondoa dhambi zangu, wewe unaweza kuondoa mizigo yangu.
Wewe unaweza kuondoa dhambi zangu, wewe unaweza kuondoa mizigo yangu, ni wewe umesema nije kwako, mimi hapa ninayesumbuka, nilielemewa, nawe utanipumzisha, maana unaweza, nami nimekuja kwako.
Ni wewe umesema nije kwako, mimi hapa ninayesumbuka, niliyeelemewa, nawe utanipumzisha, maana unaweza. Nami nimekuja kwako. Dhambi zangu kama mzigo mzito ulionifudikiza kichwa changu, umenielemea.
Dhambi zangu kama mzigo mzito ulionifunikiza kichwa changu, umenielemea.
Baba, natubu, niondolee dhambi hizi, niondolee mizigo ile.
Baba, natubu, niondolee dhambi hii, niondolee mizigo hii.
Sitakwenda tena kwa waganga na wachawi, sitakwenda tena kwa wenye majini.
Sitakwenda tena kwa waganga na wachawi, sitakwenda tena kwa wenye majini.
E Bwana, nimeshakuja kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako maisha yangu yote, katika jina la Yesu.
E Bwana, nimeshakuja kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako, nitabaki kwako maisha yangu yote, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa wokovu. Mshangilie Bwana maana amekuokoa. Mshangilie Bwana aliyetuokoa. Yeye anaweza. Mshangilie Bwana. Mpigie Bwana makofi sawa sawa, ya kwamba umeniokoa, ya kwamba wewe unaweza. Asante Yesu. Sasa ni uponyaji. Weka mkono wako kifuani pako. Kama ulikuwa na majini, sijui unaelewa ama uelewi, usiogope. Unajua umeteseka, umeonewa sana, usiogope. Weka mkono wako mmoja kifuani pako, mwingine kama uko huru inua juu tu pia. Na Bwana akubarikie sana. Watumishi wa Mungu, tunakwenda kuomba. Naweka mikono yangu juu ya mikono ya wahudumu pamoja nami sasa, katika jina la Yesu. Pamoja nami naweka mikono juu ya wagonjwa hawa, wenye shida hawa. Kama uko mgonjwa, kimbia pia mbele hapo, wepo tu hapo namna ile, na utaombewa hapa leo. Mapepo na majini ya kila aina, pengine hujui, uelewi, umeteswa, leo yatakuwa mwisho hapa. Kwa kuwa umeokoka, hakutakuwa na mwendelezo wa nguvu zile za mapepo tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo pepo haya, haraka chini, wewe uchawi, unisikie kwa umakini, ondoka haraka, futika upesi, haraka. Haya, wengine sogeni mbele, wengine sogeni mbele. Haya, njoni mbele kabisa, njoni mbele kabisa. Sasa njoni mbele, usiangalie huyo, njoo mbele, njoo mbele. Huyo anashughulikiwa, yani wewe usihusike na huyo, njoo mbele. Wahudumu, watumishi wa Mungu, kila aliyeokoka nayo mamlaka, kila aliyeokoka fanye kazi hiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine sogea mbele kabisa. Toka pepo, toka uchawi, toka uganga. Haya, haya, achia watu hawa. Toka ewe maruani, tokeni nyie majini mliotumwa na mwenye majini yake. Haya, geuka, geuka na majini yako, nenda kule kule. Waache hawa wameokoka sasa, waacheni hawa sasa wameokoka. Wahudumu wengine mnakaa kila mahali, tawanyikeni, tawanyikeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka haraka. Hey, kwa jina la Yesu. Wahudumu wengine wako wapi? Ah, wewe toka haraka, toka haraka, achia, achia haraka. Wahudumu wako wachache, toka haraka. Nawasha moto, nawasha moto. Watu hawa wameokoka sasa, haifai tena majini kukaa kwao. Ufalme wa majini, ufalme wa majini, toeka. Ufalme wa majini, toeka majini. Ufalme wa wachawi, toeka wachawi. Haraka haraka, bomoka, bomoka, bomoka. Niko kinyume na wachawi hapa walioroga namna hiyo.
Na yale majini yale pale yaliyokuingia namna hiyo, kwa jina la Yesu. Haya, haraka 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 haraka, upesi, toka haraka roho za giza, toka haraka uchawi na uganga, toka haraka uliyepigwa faraki, toka faraki, toka faraki, toka faraki, toka ile jini, e jini Maimuna, we jini, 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 toka kwa majina yako, toka we jini Nari, toka we jini, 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 toka, nenda haraka, nenda kwa aliyekutuma haraka sana, haraka sana. Usikae kwenye anga hili, usikae kwa watu hawa, toka na uende moja kwa moja. Msimzuie, msimzuie, wekeni mazingira sawa kwa jina la Yesu. Toka roho ya giza, toka roho ya kuzimu, toka majini nyie. Haya, haya, kae, usikae.
Na kitu
Pepo nuksi, pepo mikosi, pepo nuksi, pepo mikosi.
haufanani na kitu,
Haya, wewe unayekaa nyumbani, wewe unayekaa nyumbani ukimsubiria leo na kuamuru, leo na kuamuru, usikae kwake, usikae kwake.
haufanani na kitu, haufanani na kitu,
Toweka haraka, toweka haraka, toweka haraka, achia watu hao.
haufanani na kitu,
Njoo, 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 njoo. Leo, leo, kimbia hapo haraka. Nani bado pale? Nani bado kule? Njoo haraka hapa mbele.
hawezi kufanya.
Kama uko nyuma pale bado, njoo mbele hapa haraka.
Mwanadamu hawezi kutoa,
Thank you, thank you. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Nguvu za Mungu kama mvua, kama mvua.
mwanadamu hawezi,
Nguvu za Bwana kama mvua kila upande. Unayefuatilia vile nguvu inafungua hapa, funguliwa na wewe.
mwanadamu hawezi,
Vile nguvu inafungua hapa, funguliwa na wewe. Ponywa na wewe kwa jina la Yesu.
mwanadamu hawezi kufanya,
Majini ya kuachie, mapepo ya kuachie, madubwana yale ya kuachie kwa jina la Yesu.
mwanadamu hawezi,
Leo ni siku ya kukombolewa kwako.
mwanadamu hawezi kufanya,
Thank you. Nitapita hapo chini, nitaweka mkono wangu juu yako.
mwanadamu hawezi kutoa,
Nitapita hapo chini, nitaweka mkono wangu juu yako, nikikubarikia.
mwanadamu hawezi kufanya,
Kaa katika mkao wa sawa. My God.
mwanadamu hawezi kutoa,
Thank you Jesus. Thank you Lord.
mwanadamu hawezi kufanya,
Yes. Thank you Jesus. That power of God.
mwanadamu hawezi kutoa,
Yes. Ah. Leo.
mwanadamu hawezi kufanya,
Leo. Sai. Napita hapa chini.
mwanadamu hawezi kutoa,
Naweka mkono wangu juu yako. Na hukumu zile kazi zote za giza.
mwanadamu hawezi kufanya,
Na hukumu ule uchawi uliokupata bila wewe kujua.
mwanadamu hawezi kutoa,
Ile kesi utaiona tena.
hawezi kutoa.
In the name of Jesus.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yes. Panda moto. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Oh. Yes.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yes. Ah.
Unatoa faraja ambayo hawezi.
Yes.
Kwenye line.
Unatoa faraja ambayo
Nikuone kwenye line. Nikuone kwenye line. Naomba niwekee line hapo.
haufananishwi.
Niwekee line na kucha. Wahudumu niwekee line baadhi yenu.
Oh,
Nagusa kila mmoja.
haufananishwi.
Niwekee line chap chap. Line iko wapi?
Haufananishwi.
Ayaya. Line iko wapi?
Haulinganishwi.
Line iko wapi? Nakuja pande hii. Naachilia moto kila upande. Naachilia moto kila kona.
Haufananishwi.
Fire everywhere. Line iko wapi? Line iko wapi?
Haufananishwi.
Line iko wapi?
Haulinganishwi.
Ninakutengua miguu yako pepo. Hutasimama mbele yangu.
Haufananishwi.
Line iko wapi? Line iko wapi? Niwekee line hapo. Nagusa kila mmoja leo. Wewe uliyekaa huko, changamka.
Haulinganishwi.
Shughulikia, shughulikia, shughulikia. Shughulikia.
Oh, haulinganishwi.
Napita hapo, napita hapo. Napita hapo, napita hapo.
Wewe Bwana
Napita hapo, napita hapo. Wewe ruani. Wewe jini.
haufananishwi
Mwenye majini yake yuko wapi? Mwenye majini yake yuko wapi? Haya.
Haufananishwi.
Nawasha kilinge cha majini. Nawasha kilinge cha majini. Nawasha kilinge cha majini. Kiringe cha majini.
Haulinganishwi.
Teketea. Nawasha moto.
Wewe Bwana
Nawasha moto.
haufananishwi
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? In the name of Jesus. Thank you.
Haufananishwi.
Thank you. Thank you. Shh. Thank you.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Thank you, Jesus. Yes.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Ninakubariki kabisa. Ninakuponya kabisa. Msiba wako umeisha. Msiba wako umeisha.
Unafanya mambo ambayo
Kwa jina la Yesu. Barikiwa na Bwana. Uende ukifurahi.
unatoa faraja ambayo unafanya mambo ambayo.
Thank you. Hakikisha ya kwamba wewe ambaye umefunguliwa na umeokoka, hakikisha unakutana na wahudumu watakao kujua vizuri na ukaweka mawasiliano yako, kwa sababu baada ya hapa ningehitaji kufanya maombi zaidi kwa ajili yako. Ningehitaji kuona ana kwa ana tuongee. Kwa hiyo naomba sajili jina lako kwa wahudumu waliopo, si wako wapi? Naomba kisha kwamba waone wahudumu, sajili jina lako pale na namba yako ya simu ikiwezekana, kwa sababu ningehitaji baadaye kuonana na wewe tuongee ana kwa ana. Ni muhimu sana. Lakini pia namba zangu zinapatikana tu kirahisi kwenye mabango unayoyaona hapo, ziko namba zangu za simu. Unaweza ukachukua pale kwa TV yako, ziko namba zangu za simu. Unaweza pia ukachukua tukaongea ana kwa ana. Ningehitaji kuongea nawe ana kwa ana baadaye, fanya counseling, tuongee mambo mengi. Bwana akubariki sana kwa siku ya leo. Nikutakia amani ya Mungu na neema ya Bwana. Wakati uponyaji unaendelea, tulikuwa tunajiandaa na injili nyingine au mahubiri mengine ambayo utapata kwa njia ya sinema. Bwana akubariki sana na neema Bwana iwe pamoja nawe, na mkono wa Mungu wenye nguvu ukutunze wewe katika jina la Yesu.
Cheza kidogo.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nikutakia amani ya Bwana. Shalom.
Shalom.